Karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni MWANGA 1 TV. Mimi ni Nicasius Mwanga. Leo nawaletea somo dogo sana. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni mafuta aina gani yanayotumika kutengenezea sabuni ambayo yana bei ndogo. Kweli mafuta yapo ya aina nyingi sana ambayo yanatumika kutengenezea sabuni, lakini bei ni tofauti tofauti. Lakini kwa siku ya leo nitakupatia mafuta ambayo yana bei ndogo zaidi yanayotumika kutengenezea sabuni. Si mengine bali ni mafuta ya mawese ama mchikichi. Watu wengi wanakuwa wakijiuliza sana, je, haya mafuta ya mchikichi ama mafuta ya mawese tunawezaje kuyabadilisha kwa sababu ni mafuta yaliyo ya njano? Nisikize kwa makini. Kama kwanza ndio unaungana nasi kwa mara kwanza kabisa, nakukumbusha subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tuendelee. Kwanza kabisa, mafuta ya mawese au mafuta ya mchikichi yapo ya aina mbili. Kuna yale meupe ambayo yanaitwa mise na kisha kuna ya kawaida ambayo ni ya njano ambayo wengi wamezoea kuyaita mafuta ya mawese. Sasa unawezaje kuyabadilisha hayo mafuta ya njano ili yawe meupe na uweze kutengenezea bidhaa zako zitoke zikiwa nyeupe kabisa? Kuna njia moja ambayo ni rahisi sana kuliko njia zote na ambayo haina gharama kubwa. Kwanza, chukua mafuta yako, weka kwenye chombo aina ya sufuria, kisha bandika jikoni, yaache yachemke, yatokote. Ikiwa nachemka, utaona yakianza kubadilika hatua moja kwenda nyingine. Hatua ya kwanza kabisa utaona yanatoka katika ile hali ya njano kuwa meusi. Baada ya kuchemka takribani kama dakika 10 hivi, utaona amebadilika kutoka kwenye ile hali ya weusi kuwa meupe. Mafuta hayo yatachemka takribani dakika 20, kisha mafuta hayo yatakuwa tayari yameshabadilika na kuwa meupe. Kwa hiyo unaweza ukaepua, kisha paki pembeni, subia kwanza yapoe, ndipo uweze kuhamisha kwenye chombo kingine au uweze kutengenezea bidhaa zako.